Naomba uchukue muda wako mfupi kwa kusikia ujumbe huu na utakufana sana. Huenda unanitazama, umeitwa, wewe ni mzee, wewe ni mama. Haimaanishi ya kwamba uache jamii yako ama uache kuwapatia mahitaji fulani kwa sababu ya kuitwa. Wengi tuko wazee, tumeitwa ama mama. Unapata mzee ukishaitwa, mama kukuona ni shida. Hata usiku kama umelala, mama anakuamsha, anahitaji ya kwamba umpe kayogurt kidogo. Ukisha kukuguza hivi, unaanza kuongea in tongues, unaanza kuomba. Then hatujaitwa ili ya kwamba wale walio karibu nasi ya kwamba waweze kujuta. Hapana, kuna watu ni waume tumeitwa na wake zetu wana regret ni kwa nini uliitwa, because hatuhitimu, hatuwapatii yale mahitaji muhimu. Ndoa iko na mahitaji yake. Wewe ni mama, umeitwa kweli, wewe ni pastor, wewe ni nabii, you are speaking in tongues, lakini haimaanishi ya kwamba ati unalala na risonera, unalala na nguo ingine imekubana, mzee akikuguza unaanza kuongea in tongues, ni kama amekuamsha yeye ni alamu yako ya kuomba. Hapana, tutaharibu ndoa zetu, tutafanya ya kwamba watu wa dunia watatuchekelea. Wewe kama umeitwa, haimaanishi ati oh, conjugal rights usipe mke wako ama mume wako. Hapana, hiyo ndio wakati wa kumpea vizuri, because we know sex came from God. Mungu ndiye alipeana, ni zawadi tumepewa, and when you are doing it at the right place at the right time with the right person, haina shida. So hata kama we ni pastor, umeitwa, Mungu amekuita, ukaitika, yani hata unasikianga tu, yani mwili tu, yani inataka tu uombe kila saa, but no, your wife needs the conjugal right, your husband needs the conjugal right. Lakini tukicheza tutaona tu hata mapasta wakiachana kwenye ndoa.